Mimi naitwa Nyamsuka Wisake Nyamsuka, ni katibu mkuu wa soko la Sabasaba. Ndugu mtangazaji, nafikiri taharuki ambayo iliyoko ndani ya soko, mimi ni katibu, muda mwingi niko ofisini kulingana na wingi wa watu waliopo. Watu wengi walikuwa wamekuja wakilalamika sana. Lengo kuu ni kuhusu uboreshaji wa soko ambao tumetafakari tumeipata siku zilizopita hapa karibuni. Lakini kilio cha wafanyabiashara, naongea ni short, kilio cha wafanyabiashara sana, wao mabanda wamejenga wenyewe. Pili, wana mikopo ndani ya mabenki mbalimbali, wanasomesha watoto. Kwa hiyo hiyo imewapa hofu sana kwamba wanapoanza kuboresha asilimia kubwa hawatarudi, na pia wengi watapata hasara ya kuuziwa mali zao ambazo wameweka dhamana ya mikopo yao. Napenda kuongea ushauri kulingana na maoni ninayoyapata, ushauri ninaotoa ndani ya serikali kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Wajaribu kukaa wote kwa pamoja ili swala la uboreshaji waliangalie kwa mapana na marefu. Waje tukae meza moja, tujaribu kuongea, je, tutafanyaje ili tuweze kuboresha, na kama inawezekana, kama kuna nia kuboresha, basi waboreshe kulingana na sehemu ambazo ni tatanishi ndani ya soko. Na kama wanavunja soko zima, basi wajaribu kuwapa wafanyabiashara muda mrefu wa kutosha ili waweze kujipanga kisaikolojia, waweze kulipa mikopo ili waweze kufanyaje kuendelea na shughuli zao kwa baadaye bila usumbufu. Mimi ningependa kama inawezekana tu miaka 5, 10 na kuendelea, lakini wanapodai mwezi wa 7 kweli itakuwa ni hasara kubwa sana, kwa sababu unapochukua maamuzi ya haraka na hasara zake huwa ni kubwa sana. Kinatakiwa tukae meza moja tuafikiane kulingana na hali ya sasa ilivyo. Watu wamejenga wenyewe, wametumia gharama kubwa, wamechukua mikopo, wanalipa mapato, ukizingatia ni mapato makubwa sana watu wanalipa, alafu leo unaambiwa uhame ghafla. Hii inakuwa inaleta utata na inaleta sitofahamu ndani ya viongozi wa soko, kwa sababu sisi humu ndani sisi wametuchagua kwa ajili ya kuongoza wao na sisi ni wawakilishi wao, lakini tunapata wakati mgumu sana kwa sababu swala hili limekuja ambapo kila mtu anaangalia uongozi unasema nini. Unaona? Sasa na mpaka imefikia tumo wakati wa kuanza kutumia viongozi kitu ambacho sicho. Mimi nilikuwa narudia tena kutoa ushauri. Wajaribu kwa viongozi wa jiji na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya waliangalia kwa mapana na marefu ili waweze kukaa na wafanyabiashara, waweze kuangalia kilo chao, kwa sababu hata ukiangalia mama anapohutubia kwenye majukwaa, mama yule anaongea kwa upendo na huruma, kwa sababu hataki watu wake wabuguziwe. Kuna mradi ndio, lakini uwe mradi rafiki kwa watu, sio mradi umiza watu. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi ombi langu ndio hilo ndugu yangu, naomba wanisikie kilio hiki, wasikie wafanyabiashara, wasichukue hatua kubwa sana. Unajua unapotumia nguvu kubwa sana na madhara yake ni makubwa sana. Sisi tunataka amani iwepo, tuendelee kufanya biashara kwa amani, tulipe mapato yetu ili tujenge nchi. Nchi inajengwa kwa kodi, haijengwi kwa kuwafukuza watu wasilipe kodi, hapana. Na maana hapa sasa tunawafukuza watu wasilipe kodi. Kwa hiyo tayari wanasaikolojia wajaribu kuliangalia swala, waangalie je, kitatokea nini mbeleni kama ukiwafukuza watu. Watu wengi watakufa, watu wengi wataumia. Kwamba wajaribu kuangalia zile sehemu hatarishi. Kama kuna alternative ya kuzirekebisha zile, wazirekebishe bila kuleta athari yoyote kwa wafanyabiashara. Waendelee kufanya biashara zao, lakini sio kwamba wahamishe wote kwa ghafla. Madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo hizo sehemu ni kweli, ndio maana nimeomba, narudia kuomba tena, wazirekebishe zile sehemu, mfano stendi, mitaro, mabarabara na sehemu ambazo zina utatanishi ndani ya soko. Lakini ukisema uhamishe soko zima watu 7,000 na kitu, yani kwanza hapo atakuwa ameshapoteza mapato mengi sana ndani ya soko. Pia tujapata jibu lolote, japo tumejaribu kupaza sauti mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa pia, nafikiri hatujapata jibu lolote, na ndio maana wafanyabiashara wameamua kupandisha sauti zaidi na zaidi ili waweze kupata msaada wa kukaa meza moja tuongee. Mimi ni mjua mazungumzo yote hutokana na kukaa kwenye vikao, kwa sababu hili jambo limetokana na vikao, na pia waje tukae kwenye vikao, limetokana na vikao vya madiwani wakaliafiki. Sasa na wao pia waje kwetu, tuendelee kukaa, wasikate tamaa, sisi ni wadau wao. Unaona, ili uweze kumkamua ng'ombe lazima umlishe ashibe. Sasa uweze kutukamua sisi kutusambaratisha, afu kaende tulipe kodi. Talipaje kodi wakati umetusambaratisha? Hayo ni maoni ambayo nimetoa. Wanaweza kafanya vile ili kuweka watu attention, akae akijua amjenge saikolojia, akae akijua bwana kufikia mwaka kadhaa sisi natakiwa tuondoke soko na boresha. Na wakati huo kama ni kodi waseme wanataka kodi, hakuna mtu anayekataa kulipa kodi, lakini tufanye tulipe kodi ambayo ni rafiki kwa wafanyabiashara, ambayo ni maafikiano ambayo haiumizi pande zote mbili. Tukae pamoja, kodi hakuna, lazima tulipe kodi. Hatuwezi kukaa sehemu ambayo bila kulipa kodi. Lazima tulipe kodi, na kodi tulipaje kwa maafikiano. Sijasema kwamba watu wasilipe kodi, watu walipe kodi kama tutafikiana. Na muda huo kama ni mwingi sana, pia mimi nimetoa serikali itaangalie ni muda gani ambao itatupa tujipange.
Ili hata mtu anapojipanga saikolojia akijua kwamba muda fulani mimi naondoka kwenda kufanya biashara sehemu fulani au naondoka kupisha ujenzi unafanyika ndani ya soko. Lakini ukisema waondoe watu sasa hivi watu wana maduka wanalipa, watu wana vitu ndani, wana maduka makubwa. Ni vigumu sana kumtoa mtu akaenda kukaa sehemu nyingine akaanza moja kukusanya wateja. Watu wana mikopo mpaka mamilioni humu ndani. Sasa inakuwa ni athari kubwa, wameweka nyumba zao za maana zitauzwa, watoto wanasoma, hawatasoma, wengine wameshafiwa na ume zao, watoto wako yatima sasa na ndio wanasomeshwa na hii biashara zao. Kwa hiyo inakuwa ni athari kubwa sana kwa jamii.
Ndio uongozi wa juu pengine unauambiaje? Kwa maana sasa
Mimi uongozi maoni mimi natoa ni ushauri tu, na ninaomba kama wananisikiliza, kilio changu nilichokiongea cha wafanyabiashara in general ni kwamba sisi watupe muda wa kutosha, waje tukae tuongee pamoja, tuafikiane, tuache marumbano, sio mazuri, kwa sababu serikali, sisi tuko chini ya serikali na serikali inawasikiliza wafanyabiashara wao ambao ni wananchi wake. Kwa hiyo na imani kwamba serikali itatusikiliza na watakuja tu kama kweli wana nia njema, watakuja watakaotuafikiana tu na watatoa mwenyewe muda wa kutosha kama watafiki kufanya vile, na ningeomba ufanye vile.